Mwema, Yesu ni mwema, yafafanua haya watu wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Naomba tumshangilie Mungu ndugu zangu katika Kristo kwa makofi na vigelegele kwa siku ya leo. Wapendwa maashamu Askofu Jovitus Mwijage, askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Mwashamu, Askofu Deusdedith Rwoma, askofu mstaafu. Waheshimiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mgeni maalumu, naibu waziri Dr. Doto Biteko, wapendwa mapadre, wapendwa watawa, wapendwa viongozi wa serikali, namuona mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, namuona mbunge, naona kama alitoka, wapendwa kamati ya ulinzi na usalama, wapendwa wazazi wa mshangula wetu, sijamsahau mshangula wetu, namuona hapa mpendwa Baba Faustin Kamugisha, wapendwa waamini wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshangilie tena Mungu ndugu zangu katika Kristo kwa makofi na vigelegele kwa sikukuu ya leo. Wanasema hayawi hayawi sasa, auchi auchi sasa. Hey, ilikuwa miaka, ikawa miezi, zikawa wiki, zikawa siku, yakawa masaa, zikawa dakika, zikawa sekunde. Sasa imefanya nini? Naomba tumshangilie ndugu zangu Mungu katika Kristo. Ninajua kabisa watu hawakulala, watu waliumiza vichwa, watu walikesha, wengine wakatabiri itakuwaje, wengine walifikiri itakuwaje kwa sababu wanamjua Kamugisha mwenyewe, Garumna na Kanyanyazi, wakasema itakuwaje, lakini ndio hivi imekuwa. Tumshukuru tena Mwenyezi Mungu ndugu zangu katika Kristo. Ndugu zangu, wahenga wanasema shughuli ni watu na watu wenyewe ni nani? Ni sisi. Sawa jamani? Wahenga wanasema shughuli ni watu na watu ndio kuwepo kwetu hapa. Ukiangalia nyuso zetu nyingine zina furaha, wengine wanatabasamu. Ukitaka kuangalia nguo zetu zinapendeza, watu wamechagua nguo za kuja hapa. Kutembea kwetu, kuimba kwetu kunaashiria kuna jambo, kunaashiria kuna nini? Kunaashiria kuna nini? Na jambo lenyewe si dogo. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo lenyewe si dogo, ni kumshukuru Mungu kwa jubilei ya miaka 25 ya utumishi katika shamba la Bwana kwa ndugu yetu, baba yetu, mhubiri wetu, si ndio? Tunafahamu katika hilo mtumishi wa watumishi Father Faustin Mwikila Kamugisha. Naomba tumshukuru Mungu ndugu zangu katika hilo. Lazima tuseme ukweli. Ukipasua moyo wa mshangula wetu hapa Baba Kamugisha na ukaweza kuangalia kilichofichika ndani ya moyo wake, sasa hivi utashangaa sana. Naomba niwaambie kabisa. Utashangaa. Maana anapoangalia umati huu uliokuja kusali pamoja naye, anapoangalia historia yake ya maisha, anapoangalia miguu aliposimama, anapoinua kichwa kuchungulia hivi, anasema moyoni mwake, ndugu zangu, wacha Mungu aitwe Mungu. Wacha Mungu aitwe. Mwambie jirani yako, wacha Mungu aitwe Mungu. Yaani wacha Mungu aitwe nani? Aitwe Mungu. Sasa nilimuuliza akanambia wanasema leka Ruhanga bamwete Ruhanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale wanaotoka Ufaransa wanaelewa. Sawa. Naomba niwaambie kitu ndugu zangu cha ajabu leo. Kwani tuna furaha. Kitu kingine ni cha ajabu. Inawezekana wengine wasikijue hapa. Naomba niwaambie. Tukio hili tunalolisherehekea hapa sasa hivi linapata chimbuko lake katika maandiko matakatifu. Linafanana na tukio moja hivi. Wengi tumelisikia lakini inawezekana tukulitilia maanani. Linapatikana katika kitabu cha pili cha Samueli, ile sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 17. Sitasoma, nitaeleza wala wataalamu wa maandiko mnaweza mkasoma mkaelewa hapa. Iko hivi, Daudi baada ya kufanya yote, si yoyote sana, lakini baada ya kufanya yote, tamanio lake kubwa lilikuwa ni kumjengea Mungu wa hekalu. Sasa ikawaje? Yeye Daudi Akaenda akamshirikisha nabii mmoja anaitwa Nathan. Akamwambia, mimi nataka nimjengee Mungu nini? Nimjengee Mungu nini? Hekalu. Sasa lakini Nathan baadaye akapata maono, Mungu akamwambia hapana. Ndio maneno nataka nianukuu. Akamwambia hivi, kamwambie Daudi mtumishi wangu kwamba Daudi, utakapokuwa umelala na wazee wako katika viuno vyako, nitamuinua mwana huyo ndiye atakayenijengea mimi hekalu, nami nitakiimarisha kiti chake cha enzi hata daima. Ndugu zangu, naomba niwaambie, aliyatamani Daudi yakatimia kwa mtoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaambie, hapa tulipo, miaka kadhaa iliyopita kijana mmoja alifanya mtihani wa seminari akashinda. Hapa hapa, inawezekana tusijue. Lakini baada ya miaka kadhaa wakamwambia, wewe kijana, upadri sio wito wako. Hapa hapa. Sitaki nimtaje, sawa? Sitaki nimtaje. Aliumia sana. Akaenda akajifunza masuala ya useremala kama Yosefu, akawa kama Yosefu tu. Akaendelea na maisha yake. Akaoa, baada ya miaka kadhaa akaoa, akazaa watoto wangapi? Wawili. Mmoja akafanya mtihani wa seminari akashinda. Mzee akaingia na hofu, akasema huyu anashinda atarudi tu nyumbani. Akidhani watamfukuza kama yeye, lakini mwacha Mungu aitwe nani? Kijana akaingia form 1. Mzee anamwangalia tu. Akafanya mtihani wa form 2, akafanya mtihani wa form 4, akafanya mtihani wa form 6, akaingia seminari kuu. Alipofika seminari kuu akarudi nyumbani amevaa kanzu nyeupe, alafu ina mshipi hapa ina mweusi. Mzee akamwangalia akamwambia, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni kijana wako. Wanakuita nani? Akasema ni Frateli. Akasema mbona una miwani? Akamwambia baba, miwani inakuja, kwa sababu wengine wazee wanajua miwani ni cheo. Sawa, tumsifu Yesu Kristo. Ghafla mzee akashangaa, anamwambia baba, damu ikila wayukano mwana hainoa. Sasa hapa nitatafsiria na wenyewe kwa wenyewe, kwa sawa eh? Naongea Kifaransa sawa? Hainoa. Akasema ya babitasi. Wazee wakaanza kushangaa wenyewe kwa wenyewe. Mbona tunampongeza mzee, mzee haelewi. Lakini kumbe alikuwa anatafakari muoni mwake jinsi gani Mungu atayafanya. Baadaye akasikia litania na imbwa ya watakatifu. Akachungulia akaona vijana wamelala. Baadaye akamwona kumbe kuna kijana wake mmoja amelala pale kimya. Akasema si ndio huyu alikuwa anavaa kanzu nyeupe na mshipi mweusi? Akasema wacha Mungu aitwe nani? Aitwe Mungu. Baadaye akasikia MC wa misa anasema kuanzia sasa hawa si mashemasi tena bali ni nani? Vijana walivyoamka kuangalia ni kijana wake na si mwingine ni huyu hapa tunamshangilia ndugu zangu katika Kristo. Yaliyoshindikana kwa baba yamewezekana kwa nani? Kama tena tumshukuru Mungu ndugu zangu katika Kristo kwa makofi na vigelegele kwa baba huyu. Baba nilimuuliza alisema nini kipindi kile. Baba aliniambia hivi, alisema kama Daudi. Daudi aliimba wimbo fulani mzuri, sentensi moja katika kitabu cha pili cha Samueli ile sura ya 7 aya 20. Sasa hapa kwa Daudi mimi naweka jina lake kwa sababu alilitaja. Alisema mimi tamwikila nimwimbie nini nikuimbie nini Mungu? Nikwambie nini tena Mungu wangu? Tumsifu Yesu Kristo. Akasema wacha Mungu aitwe. Ndugu zangu katika Kristo, yani kuna makubwa mengi sana ambayo tunaweza tukasherehekea leo. Naomba niwaambie somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 16 aya ya 8 mpaka ile aya ya 10 na aya ya 23 mpaka 30. Hili somo hili linafanana na lile ambalo unaweza kulisoma katika Zaburi ile ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 15 na ile Zaburi ya 96 aya ya kwanza mpaka ya 13. Iko hivi, naomba niwaambie. Katika maisha, katika nini? Kila mmoja ana kile kitu ambacho anasema Mungu kinijalia hiki mimi basi. Mnanielewa ndugu zangu? Yaani kuna kitu ambacho ni kipaumbele chake anakiweka mbele ya Mungu. Mungu akimjalia anasema mimi basi. Sasa wengine yawezekana wanasema mimi nikijaliwa nikaoa au kuolewa nitakushukuru wewe Mungu. Yaani anaona ndio Mafanikio yake. Mwingine anasema mimi nikijaliwa watoto. Mwingine anasema mimi nikipata kazi serikalini. Mwingine anasema nikimaliza chuo. Mwingine nikinunua nyumba, nikinunua. Kila mtu lazima ana kipaumbele chake ambaye anasema liwalo na liwe, nikifika hapa hata kama nitakutana na changamoto zozote zile, mimi nitakushukuru tu Mungu. Na nielewa ndugu zangu. Sasa somo tulilosikia, Daudi baada ya kumaliza kila kitu, kikubwa kipaumbele chake alichokuwa anawaza ni kuleta sanduku la agano katika mji wa Yerusalemu. Na hicho ndicho alichokuwa anakiwaza usiku na mchana. Alikuwa anakiwaza sana. Na basi jambo hili lilifanikiwa, akaitoa ilo sanduku la agano katika familia ya Obedi-Edomu. Utasoma huko katika mji wa Gati, utasoma katika kitabu cha pili cha Samueli ile sura ya 6 aya 11 mpaka ya 15. Akaleta Yerusalemu. Baadaye Daudi akawakusanya akina Asafa wale na waimbaji wengine wa hekalu, akasema hatuna cha kumrudishia Mungu kwa sababu kile nilichomuomba kimetimizwa, naomba tumwimbie Mungu utenzi wa shukrani. Ndio hili somo tulilosikia. Na somo lenyewe linasema hivi, naomba, anasema hivi, Daudi anawasihi kwenye masomo haya watu, anawasihi. Naomba ndugu zangu, na tunawasihi, ndio tunachofanya leo hii. Daudi anawaambia watu wakumbuke kwamba Mungu anatimiza ahadi zake kwa wakati wake, wasisahau. Daudi anawaambia hivi kwamba Mungu akisema ndio, hakuna mwanadamu anaweza kusema nini? Hapana. Iko hivyo, lazima wakumbuke. Anawaambia Mungu akikupa usisahau kufanya nini? Kumshukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Iko hivi. Hiki ambacho tunakiazimisha hapa, naomba niwaambie kile alichokuwa anakitamani baba yake, kama nilivyosema, Mungu alichokuwa anatamani baba Kamugisha hapa, kama Daudi, Mungu amempatia. Naomba tumshukuru Mungu ndugu zangu katika Kristo. Leo baba yetu hapa anakumbuka hatua alizopita, jinsi Mungu alivyompigania, sala zake na sadaka zake. Anamwambia Mungu nini? Asante. Anamwambia Mungu nini? Anamwambia Mungu asante. Kama Daudi. Naomba niwaambie, kama Daudi leo baba Kamugisha anamtukuza Mungu, tusiye tukasahau na sisi Mungu anapotujalia kumtukuza nani? Mungu. Somo la pili, na hili naomba tuelewe vizuri, ndio maana nilianza. Ninatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 11. Hizi ni moja za nyaraka za mwisho sana za Mtume Paulo akiwa katika kifungo chake. Anakumbuka kuna kijana wake mmoja ambaye alimuimarisha na alimwekea mikono kwa imani, anaitwa Timotheo. Anamwandikia huu waraka. Kwanza Paulo anamshukuru Mungu aliyemwabudu tangu zamani za wazee wake. Manake hata yeye alilelewa katika misingi ya dini. Wengi wanafahamu historia ya Paulo alivyokuwa jasiri katika dini. Paulo anakumbuka, anamkumbusha na anakumbuka imani ya kijana wake Timotheo. Lakini imani hii ya kijana huyu Timotheo haikuanzia kwa Timotheo tu, bali ilianzia kwa wazazi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie, anamkumbusha, kumbuka imani hiyo ilianzia kwa bibi yake Lois na mama yake Eunike. Naomba niwaambie, tunapofanya sherehe hii ya leo, tunapofanya jubilei hii, familia ni kanisa Kanisa Dogo.
Dogo. Dogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaambie kitu fulani ambacho inawezekana wengine hawakijui, na leo hii mtakijua sasa. Huyu tunayemsherehekea leo ni Timotheo. Ni nani? Tunayemsherehekea nani leo? Nitawaambia kwa nini nasema hivi. Imani aliyo nayo, ujasiri alio nao, roho hii ya ujasiri alio nayo haikuanzia kwake, bali ilianzia kwa wazazi. Nitawaambia ndugu zangu, baba yake wengi inawezekana wasimfahamu hapa, anaitwa Ferdinand Mwikira Shughuli. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mzee alishirikiana na mwanzilishi wa mavuno jimboni katika jimbo hili la Bukoba, Na alitembea usiku na mchana parokia zote kulitegemeza jimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu ndugu zangu kwa ajili yake. Ndio maana wanamuita Shughuli. Unajua watu hawaelewi jina limetokea wapi, sawa? Kuna jina la kiana inaitwa Shughuli. Eh? Hey, ni kwa sababu ya shughuli alizozifanya katika jimbo Katoliki la wapi? Naomba tena tumshukuru ndugu zangu Mungu katika hilo. Huyu kijana alikuwa anaona, tunamsherehekea leo, alikuwa anaona baba yake anavyohangaika. Baba yake alikuwa seremala sana kama Yosefu, lakini alifanya makubwa katika jimbo. Katika hizi shughuli alizozifanya, mtoto alijengeka kiimani, na ndio maana ni ana imani kubwa haiwezi kuelezeka. Mama yake Mateo Nestina Kanule, kwa mama huyu alijifunza kusoma. Nataka niwaambie, walipokuwa wadogo, huyu mama alikuwa anakusanya watoto wake wawili, anasomea Biblia. Angalieni hicho kitu. Inawezekana tukisikijue hapa tunasema tu baba Kamugisha, baba Faustini, baba. Kumbe mambo yameanzia wapi? Yameanzia nyumbani. Nyumbani kwao kulikuwa na vitabu vingapi? Viwili. Kulikuwa kuna Agano la Kale na Agano. Mama huyu, ili watoto wasilale, alikuwa anawasomea maandiko matakatifu. Naomba tena tumshukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu. Inawezekana tusikijue. Inawezekana tusikijue. Baadaye hii Biblia alikuwa anasoma kwa Kihaya. Baada ya baba Kamugisha sasa kuwa padri, sababu ni baba hivyo hivyo, sawa? Yeye akaanza kumsomea mama. Mama nilimuuliza unamuitaje huyu? Akasema ni kwa mama anavyosema, anasema huyu ni Mungu wangu wa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Sema tena tumshukuru Mungu katika hilo. Yaani anamuona mtoto wake ni Mungu wa wapi? Hey, ndugu zangu, ndio maana leo Baba Kamugisha anaimba kama Bikira Maria. Anaimba kama nani? Moyo wake wamtukuza nani? Bwana. Moyo wake wamshangilia Bwana na roho yake yamtukuza Mungu Mwokozi. Naomba tena tumshukuru Mungu ndugu zangu katika Kristo kwa ajili yake. Father Faustin Kamugisha ana furaha sana kubwa na anatushirikisha sana hii furaha, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwombea. Ndani mwake hawezi kueleza kila kitu, hawezi kusema kila kitu. Nimesema ukimwambia ongea hapa atalia tu. Sinamfahamu. Tunamfahamu. Ukimaliza hapa anaweza akalia tu. Lakini naomba niseme mambo makuu mawili, lakini la pili hapo itakuwa pengine michache. Naomba niwaambie. Baba Kamugisha anafurahia zawadi. Anafurahia nini? Mtakatifu Francisco wa Sales anasema kati ya heshima kubwa ambayo Mungu anaweza akampa mwanadamu ni upadri. Huyu ni mtakatifu. Yaani kati ya heshima ambayo Mungu anaweza akampa mwanadamu ni nini? Baba amepewa heshima hii. Ampe nini Mungu? Acha Mungu aitwe nani? Acha Mungu aitwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Wahaya, mtu akikuletea kazawadi, mnafahamu kabisa akikuletea nini? Chombo kile alichokiletea zawadi aumrudishii kikiwa kitupu. Si ndio? Mnafahamu? Na wewe unachukua kitu unaweka pale, si ndio? Alafu unamrudishia. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake unathamini ile zawadi iliyoletwa. Leo baba yetu Father Kamugisha anamrudishia Mungu kazawadi kadogo katika ile zawadi kubwa Mungu aliyofanya nini? Aliyompa. Tena tumshukuru Mungu ndugu zangu, hatuna cha kumpa. Lazima iwe hivyo. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa katika ukoo wa Yese. Kitabu cha kwanza Samueli ile sura ya 10, sura ya 16 aya 10 mpaka 12. Hapa kijijini hapa walikuwepo vijana wengi, si ndio? Walikuwepo vijana wengi sana. Wapo, walikuwepo vijana wengi. Katika ukoo wake walikuwepo vijana. Katika familia yake walikuwepo vijana wangapi? Wawili, lakini wengi si wao. Sawa? Lakini Mungu akamchagua nani?
Mmoja tu, naye ndio huyu tunayemsherekea leo. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, akamchagua yeye. Na upadre ndio maana afanya shukrani, ni zawadi takatifu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukisoma waraka kwa Waebrania ile sura ya 5 aya ya 4 inasema hivi, naomba ninukuu. Hakuna nini? Hakuna anayejitwalia cheo hiki isipokuwa yule aliyeitwa na Mungu kama Haruni. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna nini? Hakuna. Ndugu zangu, sitaki niseme chochote wala niongeze chochote. Baba Kamugisha ameitwa na Mungu. Baba Kamugisha ameitwa na nani? Hata leo hapa sisi tukiwa mashahidi kabisa, tungesema je, Baba Kamugisha anastahili au hastahili? Tungesema nini? Anastahili, hastahili? Nake mama baba askofu, zamani leo niko hapa leo. Nafanyaje? Sasa wanaswali wanamuuliza mkurugenzi wa mito, je, anastahili au hastahili? Si ndio? Anasema baada ya kuuliza uliza, si ndio? Inaendelea watu wanao nashuhudia kwamba hata leo tungeulizwa hapa leo, tungesema huyu baba anayetimiza miaka 25, hata ungemrudisha nyuma, anafanya nini? Anafanya nini? Naomba tena tumshukuru ndugu zangu Mungu katika Kristo. Anastahili. Mungu alimuita yeye akasema, mimi hapa Bwana nitume mimi. Isaya 6 aya ya 8. Naomba niwaambie ndugu zangu. Naomba niwaambie ndugu zangu. Mimi napenda sana sherehe. Napenda nini? Alivyonialika nimekuja hapa. Sawa? Nilienda kwenye sherehe moja. Kwenye harusi kuna vitoto fulani vinakaga mbele vinaitwa flower, mnafahamu vile? Vidogo hivi, si ndio? Vinavaga nguo nini? Nyeupe fulani hivi vinapendeza. Sasa baadaye aviendaki kwenye ukumbi hivi toto. Na mimi nilienda kwenye ukumbi kwa sababu hata Yesu naye alikuwa anaenda, sawa eh? Na mimi ikabidi niende. Hivi toto vina maswali. Mnafahamu watoto wadogo wana maswali fulani. Unaweza ukawa umechoka kuuliza, mama umechoka? Naambia sijachoka. Mama una usingizi? Anakuona unasinzia. Anakuambia una usingizi? Ah, unaambia hapana sina. Unamjibu tu hivyo, si ndio? Unaweza ukala chungwa, anaona kabisa ni chachu, akamwambia mama tamu eh. Naambia haya tamu, shika hii. Sawa, ni kitu cha kawaida. Wana maswali fulani ya udadisi. Sasa nilifika watoto wakaniuliza, watoto hawa. Mmoja akaniuliza, anko, hawajui maswala ya upadri, sawa? Anko, hivi kwa nini bibi harusi amevaa nguo nyeupe? Nikawaangalia ni watoto, si ndio? Kwa lazima wapange, wadanganye, si ndio? Nikamwambia bibi harusi anampenda Mungu, anampenda Yesu, ana moyo mweupe, ana roho nzuri. Ah, ndio, vya vikadakia. Hata sisi nikamwambia hata nyinyi mmevaa nguo nyeupe. Wakasema ah, sawa, vikaanza kufurahia. Basi tukaendelea na sherehe na nini. Baada ya muda wakauliza tena, anko. Kaanza kazi nyingine imeanza hapa. Kwa nini bwana harusi ana suti nyeusi? Ah! Nikasema kama nilisema moyo mweupe, ana roho nzuri. Bwana sawa, roho zetu sawa. Nikasema hapa watoto umeona keki? Wakasema keki tamu eh. Nikamwambia tamu. Nikasema nawapoteza, sina majibu hata mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini nasema hiki ndugu zangu katika Kristo? Baba Kamugisha amevaa nguo nyeupe. Amevaa nguo nini? Amevaa nguo nini? Nyeupe. Leo anavaa jubilei, amevaa nguo. Anampenda Yesu, anampenda Mungu na anamshukuru nani? Hata kama ana madeni leo Baba Kamugisha amesamehe. Sawa? Ila mumlipe. Sawa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa furaha alionayo, kwa sababu jubilei ni wakati wa kuachilia. Jubilei ni wakati wa nini? Wa kuachilia. Mambo ya Walawi ile sura 25 aya 10 mpaka 28. Ni wakati wa kuachilia na kusamehe. Hata kama alikuwa amemkosea, leo Kamugisha amekusamehe. Sawa jamani? Lakini kamuombe msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni wakati wa kufanya nini? Wa kufurahi. Naomba niwaambie kitu ndugu zangu. Nimesema ya kwanza, anafurahia zawadi ya wito. Pili, naomba niwaambie Baba Kamugisha anafurahia kazi. Anafurahia? Anafurahia kazi. Naomba niwaambie kitu fulani hivi wanaposema baba hapa yeye, naomba niwaambie ukweli. Miaka 25 yake Hakuruka tu kama mshale, hakuruka kama nini, bali alitembea kama konokono. Kama konokono akitembea anaacha alama. Anaacha nini? Kwa hiyo tunachofanya leo tunajiuliza na tunasherehekea nini? Alama alizoziacha au alizoziweka baba yetu Faustin nani? Tumsifu Yesu Kristo. Wanasema utu wa mtu kazi, heshima ya mtu. Mtu anaitwa Machungwa, wewe Machungwa ni jina lake. Kwa sababu anauza nini? Ni wewe ndizi, si ndio? Unaitika naam. Bukaije, mfuru, unaitika sio jina lako. Mtu anapewa jina kutokana na nini? Na kazi aliyofanya. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia hata kama hamniamini mimi, si ndio hamniamini? Aminini nini? Aminini? Injili ya Yohana sura ya 10 aya 37 mpaka 38. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama hataki kumkubali Baba Kamugisha, tukubali nini? Tukubali. Naomba tumpigie Mungu makofi ndugu zangu katika Kristo. Kazi ya kuhani ni tatu: kutangaza neno la Mungu, kutakatifuza na kuchunga kondoo. Lakini nitawaambia sasa. Nitafanya nini? Nitawaambia kazi tunayosherehekea. Huyu hapa. Ukisoma kitabu cha Nabii Yeremia ile sura ya kwanza aya ya 5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa. Naomba niwaambie, mwambie jirani yako tunamsherehekea Paulo wa sasa. Usimuone aibu, sema ukweli kama tunamsherehekea Paulo wa. Nilimuuliza askofu mmoja, niliuliza, inawezekana akawepo akawa ananisikia, unamsemaje, unasema nini juu ya Baba Kamugisha? Askofu aliniangalia hakujua kwa nini namuuliza, sawa? Aliniangalia akatabasamu. Kisha akasema, unajua ndugu yangu, wewe kijana wangu. Nikasema he? Akasema mimi siwezi kusema chochote. Huyu ni Paulo. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia baba askofu asante. Naomba tumshukuru Mungu ndugu zangu katika Kristo. Nikasema baba askofu amesema hicho kitu, sikatai. Lakini si ulimwengu unasema na wenyewe? Unajua mara nyingi watu si wanasemaga, si ndio waamini, si tuko hapa. Si watu tunasema padri huyu, padri huyu, si ndio? Lakini sio ninyi, sawa? Nyinyi mnasemaga mazuri, sawa? Padri huyu, mwana wajawa padri huyu anasema padri huyu, sawa? Lakini sio ninyi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nikasema ngoja niulize mitandao. Ulimwengu unasemaje? Unajua ulimwengu wa sasa hivi kuna ile AI, unafahamu? Artificial. Ngoja, hata unaweza kuwa na simu yako, unaandika tu Baba Kamugisha ni nani? Na mimi nikaandika nikasema nione ulimwengu unasemaje. Ingawa ni nukuu. Mengi yalikuja. Mengi yalifanya nini? Yalikuja. Lakini ndicho nukuu ni hiki, inasema hivi, ni padri wa kanisa Katoliki wa jimbo Katoliki la Bukoba anayejulikana sana kwa maandiko na mahubiri yake matakatifu. Msifu Yesu Kristo. Yaani ndio imeandikwa hivyo. Utake usitake imeandikwa. Upende usipende imeandikwa. Na ulimwengu unajua. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamsherehekea Paulo wa. Paulo wa. Sasa nikamuuliza mheshimiwa balozi mmoja. Nikamuuliza, unajua niuliza watu wengi sababu wengi hatufahamiani hapa, hata mimi nilikuwa sijui. Nikamuuliza, unamsemaje Baba Kamugisha? Akasema, msema kweli ni mpenzi wa nani? Msema kweli ni mpenzi wa? Akasema, hakuna aliyewahi kuhudhuria misa iliyoongozwa na Baba Kamugisha akasinzia. Anasema ukweli. Nikamuuliza, mzee wangu unasemaje? Mheshimiwa balozi. Akasema hakuna aliyewahi kuhudhuria misa iliyoongozwa naye akaomba misa iishe. Akasema sisi ni Wakatoliki tunajifahamu, lakini ukienda hakuna aliyeomba misa ifanye nini? Nikamwambia baba, una la kuongea? Akasema ngoja nikwambie kitu kijana wangu, hakuna aliyewahi kusikiliza mafundisho yake kwa njia yoyote ile asitoke na kitu. Akasema kama tumshukuru Mungu ndugu zangu. Yaani usijibanie, labda tumshukuru nani? Hey, tumsifu Yesu Kristo. Nimuuliza sister mmoja, akasema sister huyo Sister akasema, baba, nakumbuka siku moja mvua ilikuwa inanyesha kubwa. Nilipokumbuka anayefanya misa ni Paulo wa sasa, nilikimbia nikanyeshewa na mvua nikaingia kanisani nimeloa. Nikasema sifa na utukufu wa nani? Kwa Mungu. Tunayemsherekea ni Paulo wa tunasherekea alama alizoacha. Baba, Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mzee mmoja wa heshima aliniambia hivi, alisema hivi, kijana, hujui kitu? Nikamwambia najua kitu gani? Kwa sababu inabidi niulize. Unajua hata Yesu alikuwa anauliza watu wanasema mimi ni nani? Mimi ni kwa inabidi niulize. Mzee mmoja akasema hivi, haujui tafakari zile shajara, tafakari nasi za mwaka 2016, 2010 na ngapi? Saba, 2010 na amesema vizuri, kumbe mnakumbuka wanaosoma kwenye jumuiya tulikuwa tunazisoma kila siku, kumbe ni tafakari zake baba hapa. Mimi nikawa nashangaa, nishangaa mambo mengi sana. Akasema Baba Kamugisha, Mungu amweke huyu mzee. Akaniambia Baba Kamugisha, Mungu afanye nini? Tunakuombea leo baba, Mungu afanye nini? Akuweke. Acha alama kwenye mioyo ya hawa watu. Wewe ni Paulo unayeishi. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, la pili, mwambie jirani yako tunamsherekea mtakatifuzaji. Tunamsherekea mtakatifuzaji. Kazi ya kuhani kufanya nini? Kazi ya kuhani kufanya nini? Waraka kwa Waebrania ile sura ya 5 aya ya 1. Mtakatifu Inyasi wa Loyola anasema hivi, yeyote aliyembeba Mungu moyoni mwake amebeba mbingu popote aendapo. Mama Teresa Kalikuta anasema Yesu anahitaji makuhani kuleta uwepo wake ulimwenguni. Baba, umeleta matakatifu mengi duniani na umetakatifuza watu walio wengi kwa sakramenti zako ulizotoa. Msifu Yesu Kristo. Kuna mmoja alisema, alionyesha picha akaniambia nilifungishwa ndoa na Baba Kamugisha. Akasema basi tu Mungu afanye nini? Wacha Mungu aitwe. Akasema mwanangu alibatizwa na huyu baba. Wengine kwenye maungamo basi ni mengi sana hawezi kusema, lakini wameonja utakatifu kupitia baba huyu tunayemsherekea. Naomba tena tumshukuru Mungu ndugu zangu katika Kristo kwa makofi na vigelegele. Mimi sikufahamu. Niliongea na watu wa jimbo la Mwanza. Walisema baba alikuja hapa, alifanya semina, alifanya mafungo. Nikasema msiniambie mengi, naelewa. Nikaenda Geita, wenzangu Wasukuma, hata mimi natokea huko huko, sasa hivi nakaa huko huko. Wanajua wakikuelezea wanakuelezea ukweli. Sawa? Hawadanganyagi Wasukuma, sawa? Sisemi kama waya tunadanganya, sawa? Sawa. Geita wakasema huyu baba sasa namna yao kuongea ni tofauti na mimi, sawa? Si lakini sitaki kuwaigiza hapa, sawa? Wakasema baba Mungu afanye nini? Amweke. Sasa wenyewe wakiongea wanasisitiza kabisa ile ta. Wanashindilia, si ndio? Kama Wasukuma wako hapa mtanisamee, lakini Mungu aweke pia na nyie pia, sawa? Mashirika ya watawa ni ya kutosha. Watu wanaongea makuu ya Mungu kupitia huyu tunayemsherekea leo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tena tumshangilie Mungu katika hilo. Huyu baba naye msema hapa, anaye tunayemsherekea leo. Unajua baba mmoja siku moja aliuliza watoto wake. Watoto wake sasa walikuwa wanapiga story na baba, wana tabia ya wazazi kuongea na vijana wao na nini. Watoto wakamuuliza baba, baba, ulipokuwa mdogo kama sisi ulikuwa unataka kuwa nani? Baba akawaangalia akasema nataka kuwa daktari. Watoto wakasema mbona hujawa daktari baba yetu? Baba akamwambia washenzi nyinyi, kweni mtayaona. Tumsifu Yesu Kristo. Baba alikuwa anafanya biashara zake za kuuza dagaa. Sasa nilimuuliza mzee kwamba Baba Kamugisha alikuwa anakuuliza hilo swali, akasema hapana, hajawahi kuniuliza. Nikamuuliza wewe, akasema nilikuwa namuuliza yeye anataka kuwa nani. Tangu akiwa mdogo alikuwa anasema baba, nataka niwe padri. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwe. Alikuwa anapenda kazi ya kuchunga. Yeye Mtakatifu Robert Bellarmine anasema hivi, padri ni Kristo anayeonekana, ni Kristo anayeonekana duniani. Baba Kamugisha, Kwa wito wake, kwa wito amefanya watu wengi, Wakristo wengi, sio jimboni hapa tu, bali na popote alipokuwa wamuone Mungu na waione mbingu alipokuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Amekuwa ni sanduku la agano lililobeba matakatifu ya Mungu, ambalo kupitia yeye watu walimwona nani? Walimwona Mungu. Ameelekeza wengi kwa Mungu. Ameelekeza wengi kwa wengi kwa hey, manake mapadri saa nyingine unaweza usielekeze, lakini nadhani sio kweli, kwa sababu siku moja mjini hapa Bukoba padri mmoja alikuwa anatafuta njia ya kuelekea, lakini sio hapa, wapo waliopata. Sawa? Akamuuliza kijana, samani, njia ya kuelekea Kemondo ni wapi? Kijana akamwambia ni hii hapa. Baadaye akamwambia yule kijana akamwambia, kumbe na wewe ni padri? Akamwambia lakini wewe mbona umekunywa? Akamwambia baba, yote ya dunia na vyote vijazao ni mali ya nani? Ya Bwana. Hata pombe ni mali ya nani? Padri akamwambia wewe njoo kanisani nikuelekeze njia ya kwenda mbinguni. Yule mlevi akamwambia baba, njia ya Kemondo ijui ya mbinguni utaijua wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Baba Kamugisha ni mchungaji aliyeelekeza watu kwa nani? Aliyeelekeza watu kwa nani? Kwa Mungu. Naomba tena tumshukuru Mungu ndugu zangu katika Kristo kwa makofi ya vile kwa ajili yake. Daudi alisema mpeni Bwana enyi jamaa yote, mpeni Bwana utukufu na nini? Na sifa. Akasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kutangaza jina la Zaburi ya 116 aya 12 mpaka ya 13. Baba Kamugisha, umekuwa mchungaji mwema. Umekuwa mchungaji? Ni mchungaji mwema. Injili ya Yohana ile sura ya 10 aya 11. Nitawaambia ndugu zangu. Ya nne tunayemsherekea hii, mwambie jirani yako tunamsherekea mfariji. Mwambie jirani yako tunamsherekea mfariji. Tunamsherekea mfariji. Hizi ni alama alizoacha. Naomba niwaambie ukweli. Mimi niliuliza watu. Nikauliza, hivi unasema nini? Unasema nini juu ya Baba Kamugisha? Mmoja akasema, padri, nikiwa na stress, nikiwa na mawazo, ukweli kabisa, huwa nasikiliza mafundisho ya huyu baba. Nikasema, wacha Mungu aitwe nani? Akasema, toa ukweli kabisa. Unajua lazima tuseme ukweli, si ndio? Nikauliza mwingine, unasema nini? Akasema, siku moja nilikuwa sioni mbele. Siku moja nilikuwa naona maisha ndio basi. Niliposikiliza mafundisho yake, kama uamini, mimi naomba nikwambie, ingia YouTube andika Father Faustin Kamugisha, afu angalia mafundisho yake, afu angalia comments za chini, utashangaa. Toa kweli kabisa. Toa nini? Mmoja akasema, baba, huyu ni mfariji wangu. Huyu ni mfariji? Hey, naomba niwaambie ndugu zangu katika Kristo, watu wengi wana mambo mengi sana ndani ya mioyo yao. Mnafahamu hicho? Inawezekana kuna mtu umekaa naye hapa pembeni, hapa pembeni, lakini mitihani anayopitia ni Mungu pekee anayefanya nini? Ni yeye na yeye na Mungu wake. Kwa hiyo watu hawa wanapokuja kanisani, akajua ni Baba Kamugisha, anasema naamini leo nitapata neno litakalofanya nipige hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie Baba Kamugisha, naomba nikuombe sana katika sala zako, katika muda wako, nyanyua sana familia za watu hawa. Watu wameshuhudia na wamesema ukimnyanyua Yesu, wameniomba mwambie hivi, amesema hivi, ukimnyanyua Yesu mwambie Baba Kamugisha anyanyue familia yangu vile vile. Akimnyanyua Yesu anyanyue ndoto zangu vile vile. Akimnyanyua Yesu anyanyue maono yangu vile vile. Akimnyanyua Yesu anyanyue afya yangu. Akimnyanyua Yesu anyanyue watoto wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, usisahau sala za watu hawa. Usichoke, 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 usichoke. Siku moja nilikuwa niko daa kwenye daladala, nikaona mzee mmoja, lazima tu washuhuda hapa. Ana kitabu cha Father Kamugisha kimeandikwa matatizo si nini?
Tatizo.
Mnakifahamu eh? Sasa ni kitu cha kawaida kwa sababu mimi namfahamu kidogo. Nikamuuliza yule mzee, nikamuuliza huyu aliyeandika kitabu unamfahamu? Akaniangalia akidhani labda ni mimi, na mimi si ningeosha, si ndio? Na mimi ningeitambulisha tu, si ndio? Kwamba ni mimi. Lakini akaniangalia sasa ubaya kwenye kitabu chake kuna picha. Asingeweka picha ningeweka yangu, sawa?
Sasa akanambia yule mzee akasema simfahamu, ila natamani siku moja nimuone huyu baba. Inaonekana yule baba aliguswa. Matatizo si nini? Tatizo. Baba, usisahau wala usiache kuwanyanyua hawa watu. Usichoke kuwanyanyua hawa. Usichoke kuwanyanyua hawa. Hey, nafahamu mzee mmoja siku moja kijana mmoja alichoka na maisha. Alichoka na nini? Akati anatembea akachoka na maisha. Alikuwa mzigo wa kuni kichwani, amechoka na maisha, anatembea akautupa chini. Akasema liwalo na bora nife tu mimi. Matatizo yamekuwa mengi. Mungu shuka, chukua roho. Chukua roho yangu. Ghafla malaika wa Mungu akamtokea. Akamwambia, kijana, Mungu amesikia sala zako, nikusaidie nini? Kijana akamuuliza, wewe ni nani? Akasema ni malaika, nimekuja kusikiliza sala yako nitekeleze. Akamwambia malaika, naomba unisaidie mzigo wa kuni uniwekee kichwani niondoke. Msifu Yesu Kristo. Kufa sio mchezo, sawa eh? Usichukulie poa, sawa? Kufa nini sio mchezo. Baba Kamugisha, usichoke. Usiweke kama mzigo chini. Wabebe watu, endelea na nini? Na safari. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ya mwisho kabisa, tunamsherekea mbunifu na mwanzilishi. Mwambie jirani yako tunamsherekea mbunifu na mwanzilishi. Nimeangalia kitabu nikachoka. Toa kweli. Wewe ukijifungua hiki kitabu utakuta vitu vingi sana humu ndani. Sawa? Hii CV haielezeki. Sasa mimi naendeleza kidogo sana. Sawa? Unajua, nataka niseme hivi. Mti mwema unatambulikana kwa matunda. Hey, na Injili ya Mathayo ile sura ya 12 aya 33 mpaka 37 Yesu anasema hicho. Nataka niwaambie kitu hiki. Muelewe, ninapomalizia muelewe hivi. Kijana mmoja wa hekima alienda sehemu moja. Kulikuwa kuna msiba. Akaangalia yaliyokuwa yanatendeka pale, akaumia sana. Naomba muelewe hiki ndugu zangu. Hata kama ukisahau kumbuka haya, tunayemsherehekea. Baadaye akamfuata mzee mmoja wa hekima akamuuliza, baba yangu? Akasema naam. Naomba nikuulize swali. Yule mzee akasema niulize. Akasema, hivi kwa nini kwenye haya mazishi tulioyaona leo? Akamwambia umeona nini? Akasema, kwa nini wasifu wa marehemu umesomwa vizuri? Mzee akatulia akasema, umeona kitu gani kingine? Akasema, nakuuliza tena mzee, kingine kilichonigusa. Kwa nini hawa watu walienda kwenye jeneza lake wakaweka mashada ya maua? Mzee akasema, kitu gani kingine waliona? Akasema, naomba nikuulize tena, kwa nini walienda wakawasha mishumaa? Mzee wa hekima akasema, mwanangu, katika maisha kumbuka haya. Kwa nini hayo yanafanyika wakati wa nini? Wa mazishi. Iko hivi, mara zote mwanadamu akiwa hai, watu wengi hawapendi kumpa sifa njema hata kama anastahili. Wanasubiri afe ndio waanze kusema. Wanadamu wengi ni wanafiki, hataki kuwa wanafiki hapa. Msifu Yesu Kristo. Akasema, umesema nini? Akasema, mbona walimwekea shada la maua? Akasema, mara nyingi mwanadamu akiwa hai hawampambi kwa maua, bali wanampamba kwa matope. Msifu Yesu Kristo. Wanasubiri akifa, wale wale wachukue mashada ya maua waende wakamwekee, badala wangemwekea akiwa nini? Hai. Hatutaki kuwa wanafiki, tunamwekea mashada ya maua baba akiwa hai hapa. Akauliza tena, ulisema nini? Akasema, mbona alimwekea mishumaa? Akasema, mwanangu, kumbuka haya katika maisha kwamba ukiwa hai, mwanadamu akiwa hai, asilimia kubwa ya watu wanapambana kuzimisha nuru yake inayong'aa, lakini akifa wanatembea na vimishumaa taratibu kwenda kumwekea, kana kwamba walikuwa wanapenda nuru yake akiwa hai. Leo hii tuseme ukweli kabisa, Yesu anaposema ninyi ni nuru ya ulimwengu, tuseme ukweli, Baba Kamugisha ni nuru ya nini? Hey, tumshukuru Mungu, tupige makofi Mungu kwa ajili hiyo. Na tunamuombea leo hapa kwamba nuru hiyo, naomba niwaambie, iliyoangaza alipokuwa mkuu wa chuo kishiriki cha Sauti Songea Ajuko, izidi kuwaka leo hii na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Nuru iliyoangaza alipokuwa mwanzilishi wa chuo cha Sauti Bukoba iendelee kuwaka. Alikuwa dini wa student pale, iendelee kuwaka. Tumsifu Yesu Kristo. Nuru iliyoangaza alipokuwa mkuu wa department ya behavioral science katika chuo cha madaktari Ifakara iendelee kuwaka. Nuru iliyoangaza alipokuwa kule Tangaza akaanzisha faculty kubwa sana iendelee kufanya nini? Kuwaka. Nuru iliyoangaza alipokuwa msimamizi wa hospitali za jimbo la Bukoba iendelee kufanya nini? Nuru iliyoangaza alipokuwa mwenyekiti, mpaka sasa hivi mwenyekiti wa Watanzania alipokuwa kule Kwea, iendelee kufanya nini? Nuru iliyoangaza inayoangaza akiwa mratibu wa Walei Metropolitan ya Mwanza majimbo 8, iendelee kufanya nini? Kuwaka. Nuru wa Minziro watanisaidia hapa, inayoangaza katika parokia ya Minziro, parokia ya Hija, iendelee kufanya nini? Kweli kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, tuseme kabisa, Baba akuficha na wala hajaficha talanta. Baba akuficha, hajaficha talanta. Tunaamini siku moja Mungu atasema, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana. Hey, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimalizie kwa kusema Mtakatifu Teresia Mtoto anasema hivi, wema wa Mungu ni mkubwa mno kiasi kwamba muda hautoshi kumshukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kabla ya kufa aliambiwa, waliulizwa, unawasia nini watu walio katika safari
Kuchukua nguvu ya sauti ya ndani, na sauti za ndani kwa asili zinavunja moyo. Wakati anajaribu hiki, inakuja sauti ya uoga, hili haliwezekani.
kwa shukurani? Ishi kwa shauku na inua kichwa chako baba, angalia juu. Kwa nini? Kwa ujasiri. Mungu yuko nawe milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Mungu akubariki sana.